Jana tarehe 27 mwezi wa 11 ambapo tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye pia alivutiwa sana na programu yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe, hasa baada ya kuona jinsi gani kweli programu hii inahamasisha elimu ndani ya wilaya ya Kisarawe na inasaidia vijana wetu kuona umuhimu wa kusoma na kufanya vizuri na kupata cheti. Maana ukipata division 0 hupati cheti. Kwa hiyo ile miaka 4 unakuwa umepoteza. Kwa hiyo naye akafanya harambee ndogo pale katika shule ya sekondari Marero Mangu baada ya kupokea taarifa ya jinsi tunavyoendesha programu yetu Tokomeza Zero Kisarawe. Madarasa 10 tunakwenda, tumeshaanza kujenga madarasa matano, matano bado ujenzi wake unaendelea. Yaani hayo matano ni kwamba yameshaezekwa. Na hayo matano bado ujenzi unaendelea na tunaenda kujenga bweni. Lakini mwaka huu tunakuja kitofauti kidogo. Nadhani mkae mkao wa kula. Programu hii bado hatujafikia malengo yetu, ingawaje tumepata mafanikio makubwa kwa maana mwamko wa Watanzania. Na tunafurahi tumepata Watanzania kutoka mikoa mbalimbali, Mwanza, wengine wanatoka Bukoba, wengine wanatoka Dar es Salaam, ambao wamekuwa wakifika hapa Kisarawe kwa kuguswa na jinsi gani ambavyo tunatumia uongozi wetu kuhamasisha maendeleo na hasa katika sekta ya elimu ambao kwetu huku Kisarawe ilikuwa ni chini mno. Na tunaona ni kitu kizuri ambacho kitasaidia maendeleo katika jamii yetu ya Kisarawe. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tumepokea vyakula watoto. Tatizo kubwa ni kwamba hawa viongozi katika ngazi ya vijiji hawatusaidii. Kesi zikienda za mimba tunazipokea nyingi, lakini tunakosa ushahidi. Wazazi hawawajibiki. Wazazi nao wanakuwa ni sehemu ya kuwafanya watoto kuwa mtaji. Lakini sisi tumesema kama wilaya hatutavumilia mzazi, hatutavumilia mtendaji, hatutavumilia mwenyekiti yote au kiongozi yote, awe wa chama, wa serikali, wa ngazi yoyote ile, akiona kwamba mtoto amepata mimba hamchukulii hatua. Sisi kuna hatua za ziada tutazichukua, na ili tunalikemea ndani ya wilaya yetu. Na tumekuwa tukipata changamoto, na hata ukienda kwa mahakamani pale kesi nyingi ni za mimba, za ulawiti wa vijana. Na uzuri katika ulawiti tumekuwa na wadau mbalimbali, tumeanza kuelimisha jamii kwamba tunatokana vipi na hili tatizo. Tumeanza kuwashirikisha, lakini sasa inabidi sasa tuwe wakali zaidi, kwa sababu wazazi nao wanachangia, hawatoi ushahidi. Ikifika kwamba tunawakazania, wanatorosha hao watoto, wanawapeleka. Na wilaya ya Kisarawe kipindi hiki tulikuwa tuna wanafunzi karibia 611 ambao walikuwa hawajapata nafasi. Lakini baada ya kuchakachua kidogo hapa tukafanya jitihada mbalimbali, sasa hivi tuna wanafunzi 354 ambao bado hawajapata nafasi, na tunatarajia second selection hawa wanafunzi wasikose nafasi. Sasa hivi tumeongea na halmashauri, ni lazima tutenge sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri yetu kujenga madarasa. Ndio maana tunasisitizia umuhimu wa watendaji wetu kuwa na utawala mzuri, utawala bora, kukusanya mapato na maeneo ambayo mapato yanapatikana tuyakusanye ili tuweze kuyawekeza kwenye miradi ya maendeleo na hususan kwenye madarasa, ili isitokee mwanafunzi anafaulu vizuri anashindwa kuendelea na masomo. Na wahakikisheni kwamba hilo litotokea. Ikifika mwezi wa pili, watoto wote ambao wanatakiwa kuanza kidato cha kwanza ndani ya wilaya ya Kisarawe watapata nafasi ya kuanza kidato cha kwanza.